Bwana, karibu sana kwa wewe ambaye ndo kwanza unaifuatilia channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi tunamulika kile ambacho kiliweza kujiri kule jijini Arusha, ambapo wananchi wa kijiji cha Kisimiri Juu wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wamemwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuwaboreshea miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji sambamba na barabara ili waachane na kilimo cha bangi. Wananchi hayo wamesema hayo Jumapili Juni 25 mwaka 2023 mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho ya siku ya kupinga madawa ya kulevya duniani ambayo kitaifa yamefanyika mkoani Arusha. Akizungumza kwa niaba ya wananchi hao, mwenyekiti wa kijiji hicho Mbayasani Kuresoi amesema ili kuachana na kilimo cha bangi Kisimiri Juu ni lazima waboreshewe miundombinu ya kilimo kwa ajili ya mazao mengine. Na nukuu, tumepewa elimu na kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Arusha na kamishna wa madawa ya kulevya nchini. Sasa tumetambua kuwa bangi ni mbaya, lakini tunahitaji tutengenezewe barabara na tuletewe maji ili tulime mazao mengine. Lakini pia niendelee kwa kusema kwamba Mheshimiwa Rais, tunaomba kabla hujaondoka uje ututembelee uone jinsi tulivyo na maeneo makubwa na utoe elimu, lakini uangalie namna ya kutuboresha, maana watu wako tayari kuachana na kilimo hicho. Amemaliza hivyo Kuresoi. Lakini amesema katika maeneo yake mazao ya mahindi, pareto, maharage, viazi mviringo vinastawi, lakini wananchi wanashindwa kujishughulisha nayo kutokana na uhaba mkubwa wa maji, lakini pia barabara mbovu. Ameendelea kwa kusema wananchi wa Kisimiri hawakujua madhara ya bangi, kwani hawavuti bali wanauza kama kilimo cha biashara, lakini elimu tuliyopata tumejua kumbe tunaharibu wenzetu. Ameongeza hivyo. Bwana, huyo ni mwenyekiti wa kijiji cha Kuresoi pale Kisimiri Juu, ameweza kueleza baadhi ya madawa ya athari za madawa ya kulevya. Lakini pia msanii wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul Diamond Platnumz ameingia kwenye vita ya kupambana dhidi ya madawa ya kulevya kwa kuwataka vijana nchini kuachana na matumizi ya dawa za kulevya kwani hazina manufaa yoyote katika maisha yao. Diamond amezungumza hayo kwenye maadhimisho hayo ambayo yamefanyika pale jijini Arusha mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan na kusema kuwa matumizi ya madawa ya kulevya licha ya kuharibu afya, pia uvutaji unaondoa fursa kwa vijana. Ninukuu, ukiwa unatumia dawa za kulevya unaitwa teja, hakuna ambaye atakupa kazi, hakuna ambaye atakupokea hata katika muziki. Sisi tukikuona tunakuona teja tu. Amesema hakuna faida yoyote katika dawa za kulevya na matumizi yake yanaondoa ndoto za kuishi vizuri wala kuaminiwa katika jamii, ikiwemo kupata kazi. Lakini mimi leo nimetoka Tandale nimefika Arusha kwa sababu nimeaminiwa. Ameweza kusema hivyo msanii wa muziki wa Bongo Flava Nasib Abdul Diamond Platnumz wakati akitumbuiza pale jijini Arusha na kuweza kutoa nasaha ambazo kwa namna moja ama nyingine zinawasaidia vijana kuweza kuepukana na matumizi ya madawa za kulevya, lakini pia kuweza kujiajiri kwenye vitu ambavyo ni rasmi na kujishughulisha na kazi ambazo kwa namna moja ama nyingine zitaweza kuwaingizia kipato na kuwafanya waweze kufeel proud kwenye kile ambacho wanakifanya, lakini pia waweze kupata kile ambacho wamekuwa kikihitaji kutoka kwenye jamii ambayo inawazunguka. Bwana, unajua matumizi ya vitu kama hivyo kiukubwa yanapoteza ndoto za watu, lakini pia kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakisababisha vifo pia kwa baadhi ya watu. Na kumbuka pia sheria na taratibu au kanuni za nchi yetu hii haiziruhusu mtu yeyote kujishughulisha iwe biashara au matumizi ya dawa za kulevya. Tumekuwa tukishuhudia watu maarufu mbalimbali wakijiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia baadaye au matokeo ya mwishoni wamekuwa wakiangukia pua na kuteseka, lakini pia kuja kujishughulisha na vitu ambavyo sio vizuri, lakini pia sio kabisa vimekuwa vikifanya baadhi ya vitu hivyo.
Na haikuishia hapo, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameonya gereji zinazofanya biashara ya unga unaotokana katika magesa ya gari, vile visosi, kwa ajili ya kutengeneza dawa za kulevya. Rais Samia ameweza kusema hayo na kusema kwamba wanachukua huo unga kwenye magari wanakwenda kuchanganya na dawa za kulevya, na ndiyo sababu watumiaji wa dawa wanafariki ghafla. Ya bwana, na tayari umekwisha kufahamu kwamba kuna aina mbalimbali, kuna watu ambao wamekuwa wakitumia baadhi ya vilevi ambavyo sivyo, vimekuwa vikiwasababishia kansa za koo, kansa za mapafu, lakini pia kuwasababishia madhara mengine makubwa zaidi ambayo hawakutarajia pia kama wangeweza kukutana nayo kutokana tu na kujishughulisha na matumizi hayo ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo kama kijana, kama ndugu jamaa na rafiki, unamwona ndugu yako, rafiki yako, mshikaji wako, mwana amekuwa akijishughulisha, amekuwa akifanya biashara ya madawa ya kulevya, kikubwa ambacho unapaswa kukifanya ni pamoja na kumwambia acha, lakini pia tumia njia ambayo itakuwa rafiki na itamfanya yeye pia asijione kama mtu ambaye ni mpweke, mtu ambaye tayari amekwisha kuharibu, lakini unatumia njia nzuri za kuweza kumtreat na yeye pia aweze kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya na kurudi kwenye njia ambayo itakuwa bora na itamjenga zaidi.